Ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji Injinia Anthony Sanga na wataalamu wote wa Wizara ya Maji, nawashukuru kwa kuambatana nanyi. Mbele yenu ndugu zangu waandishi wa habari, naomba kutoa taarifa ya wizara yetu ya maji, mafanikio ya miaka 60 ya uhuru katika sekta yetu ya maji. Utangulizi, tutaanza na historia ya wizara yetu ya maji. Ndugu wanahabari, huduma ya maji ilianza kutolewa katika miaka ya 30 ambapo miradi mingi ilijengwa kwenye miji mikubwa na midogo, shuleni, vituo vya wamisionari na kwenye mashamba makubwa ya wakoloni hasa kahawa na katani. Ujenzi wa miradi ya maji kwenye vijiji ulianza mwishoni mwa miaka ya 50. Mipango ya utoaji wa huduma ya maji iliandaliwa kukidhi mahitaji ya serikali na hakukuwa na maelekezo ya kisera. Ndugu wanahabari, kuanzia mwaka 1970 hadi mwaka 1987 sekta ya maji iliendelea kusimamiwa na wizara zilizokuwa na majukumu mengine, kwa maana wizara haikuwa tegemezi, ilikuwa wizara ya maji lakini na wizara nyingine kwa maana ya sekta zingine. Mnamo mwaka tarehe 23 Machi mwaka 1987 aliyekuwa rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Ali Hassan Mwinyi aliipa hadhi iliyokuwa idara ya maji na kuwa wizara ikiitwa Wizara ya Maji, Nishati na Madini. Wizara imeendelea kufanyiwa mabadiliko ya majina kwa nyakati tofauti tofauti pamoja na mawaziri mbalimbali ambazo wameongoza katika wizara hii. Mfano, Wizara ya Maji, Nishati na Madini mwaka 1978 hadi 82 iliongozwa na waziri aliyeitwa Elinewinga, lakini mwaka 1982 84 hadi 85 iliongozwa na waziri aliyeitwa Ali Nur Kasum. Lakini pia mnamo mwaka 1985 87 Wizara ya Ardhi, Maji, Nyumba na Maendeleo ya Mijini iliongozwa na Dr. Pius Ng'wandu. Lakini wizara yetu mwaka 1990 95 ikiwa ikiitwa Wizara ya Maji, Nishati na Madini iliongozwa na aliyekuwa rais wa awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Mnamo mwaka 2000 iliongozwa na aliyekuwa waziri mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa. Baadaye ikafuatiwa na Wizara ya Maji na Umwagiliaji 2005 2006 Stephen Wasira, 2007 2008 Dr. Shukuru Kawambwa, 2008 hadi 2012 Profesa Mark Mwandosya, 2012 2015 Profesa Jumanne Maghembe ikiwa Wizara ya Maji na Umwagiliaji akifuatiwa na Profesa Makame Mbarawa 2015, akaja Engineer Gerson Lwenge 2015 2017, 2017 2018 iliongozwa na Engineer Isaac Kamwele na 2018 mpaka 2020 Profesa Makame Mbarawa, na sasa Juma Hamidu Aweso ambaye ni waziri wa maji iliyo mbele yenu. Muundo na majukumu wa Wizara ya Maji. Ndugu wanahabari, Wizara ya Maji inasimamia utekelezaji wa majukumu ya kulinda, kutunza, kuhifadhi vyanzo vya maji na kusimamia matumizi ya maji, kusimamia ubora wa maji, kusambaza maji safi, salama na yenye kutosheleza kwa ajili ya matumizi ya kijamii na kiuchumi, na kusimamia taasisi za kisekta. Sera ya kwanza ya maji iliandaliwa mwaka 1991 na iliitwa Sera ya Taifa ya Maji ya mwaka 1991. Kutokana na mabadiliko mbalimbali yaliyotokea kwa wakati huo, sera hiyo ilifanyiwa mapitio ya kuandaliwa kwa Sera ya Taifa ya Maji ya mwaka 2002 ambayo inatumika hadi sasa. Sekta ya maji imegawanyika katika maeneo makuu mawili ambayo ni usimamizi wa rasilimali za maji na usambazaji wa huduma za maji safi na usafi wa mazingira mijini na vijijini. Mafanikio yaliyopatikana katika sekta ya maji. Ndugu wanahabari, nitumie pia fursa hii kuwashukuru waasisi wa taifa hili, kuanzia kwa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa awamu ya kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Alhaji Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili, hayati William Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya nne, na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wa awamu ya tano, na rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa awamu ya sita.
Wamefanya kazi kubwa ya kimageuzi na kimapinduzi, mpaka sasa kuna maendeleo makubwa sana katika sekta yetu ya maji. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru, sekta ya maji imepata mafanikio kwa kutunza na kuhifadhi rasilimali za maji, kusimamia ubora wa maji, kutoa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira vijijini na mijini. Rasilimali za maji. Ndugu wanahabari, nchi yetu ina rasilimali za maji zipatazo mita za ujazo bilioni 126. Bilioni 105 mita za ujazo ni maji ambayo yalikuwa juu ya ardhi na bilioni 21 ni maji ambayo yaliyokuwa chini ya ardhi. Katika kuimarisha usimamizi wa rasilimali za maji, serikali ilianzisha bodi za maji za mabonde 9 zikiwa na kazi za usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji, utayarishaji wa mipango ya uwiano wa matumizi mbalimbali ya maji, kufanya utafiti na utunzaji wa mazingira wa vyanzo vya maji. Bodi za maji za mabonde zilizoainishwa ni kama ifuatavyo: Bonde la Mto Pangani lililoanzishwa mwaka 1991, bonde la Mto Rufiji mwaka 1993, bonde la Ziwa Victoria ambalo limeanzishwa mwaka 2000, bonde la Wami Ruvu 2001, bonde la Ziwa Nyasa 2001, bonde la Ziwa Rukwa 2001, bonde la Kati 2004 na bonde la Ziwa Tanganyika 2004 na bonde la Mto Ruvuma ambalo pia ni 2004. Ndugu wanahabari, mabonde 7 kati ya 9 yaliyotangazwa nchini ni mabonde ya maji shirikishi. Mabonde hayo ni mabonde kama ya Ziwa Victoria, bonde la Mto Ruvuma, bonde la Kati, bonde la Mto Pangani, bonde la Ziwa Nyasa, bonde la Ziwa Tanganyika na bonde la Ziwa Rukwa. Tunapozungumza mabonde ya maji shirikishi ni maji ambayo yanatumiwa baina ya nchi moja na nchi nyingine, ambayo maji yamevuka mpaka wa nchi nyingine. Serikali kupitia Wizara ya Maji inashirikiana na nchi 17 pamoja na mashirika na taasisi za kimataifa zinazoshughulikia usimamizi wa rasilimali za maji mashirikishi. Ushirikiano huo umeleta manufaa ikiwemo upangaji wa matumizi ya maji kwa pamoja, utunzaji wa vyanzo vya maji kuimarika na kuboreshwa kwa mahusiano katika sekta nyingine ikiwemo ya nishati na kilimo kupitia utekelezaji wa miradi ya pamoja inayotumia rasilimali za maji. Usimamizi wa ubora wa maji. Ndugu wanahabari, serikali imeendelea kuimarisha maabara za maji ili ziendelee kutoa huduma kama inavyokusudiwa na mafanikio ni katika eneo la usimamizi wa ubora wa maji. Sisi kama Wizara ya Maji, jukumu letu ni kuwapatia wananchi maji, si maji tu. Maji lazima yawe safi, salama na yenye ubora, na ndio maana tuna maabara ambazo zipo kwa ajili ya kuhakikisha tunapima ubora wa maji ili mwananchi ambao maji anayotumia yawe safi, salama na yenye ubora. Maabara ya maji ya Mwanza iliteuliwa mwaka 2006 na Jumuiya ya Ulaya EU kupima ubora wa maji yanayotumika katika usindikaji wa minofu ya samaki kabla ya kusafirishwa kwenda katika soko la Ulaya, na inaendelea na kazi hiyo. Mbili, teknolojia ya kutumia mifupa ya ng'ombe yenye uwezo mkubwa wa kupunguza madini ya fluoride kufikia viwango ambavyo havina madhara kiafya imefanyiwa utafiti katika maabara ya Ngurdoto mkoani Arusha kwa muda mrefu na sasa inatumika kuwapatia wananchi maji yenye kiwango cha fluoride kinachokubalika kitaifa. Tatu, maabara zetu za maji zimeendelea kutambulika kimataifa kwa kupatiwa ithibati, yani accreditation, kutokana na maboresho yaliyofanyika, ambapo mpaka sasa maabara za Mwanza, Dar es Salaam, Bukoba, Musoma, Kigoma, Singida, Shinyanga zimepatiwa ithibati. Huduma ya maji na usafi wa mazingira. Huduma ya maji na usafi wa mazingira vijijini. Ndugu wanahabari, kwa kipindi kirefu utoaji wa huduma ya maji vijijini ulikuwa ukisimamiwa na Wizara ya Maji pamoja na Wizara ya TAMISEMI. Hali hiyo ilileta changamoto katika usimamizi na utoaji wa huduma ya maji vijijini kutokana na wataalamu wa maji kuwajibika katika mamlaka mbili tofauti. Katika mwaka 2019 serikali iliamua kuhamisha watumishi na majukumu ya sekta kuwa chini ya wizara yenye dhamana ya maji. Mnamo mwezi Julai 2019 serikali ilianzisha Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA kwa lengo la kuimarisha usimamizi na utoaji wa huduma za maji katika maeneo ya vijijini. Ndugu wanahabari, mwezi Julai 2019 wakati RUWASA ikianza rasmi shughuli zake, ilipokea miradi 632 Kutoka mamlaka za serikali za mitaa iliyokuwa katika hatua mbalimbali za utekelezaji, na miradi 177 ilikuwa imekamilika lakini haitoi huduma ya maji. Hapa naomba nitoe ufafanuzi. Kabla ama kipindi cha nyuma, wizara yetu ya maji sisi pamoja ni watoaji wa fedha, lakini utekelezaji ulikuwa ukitekelezwa na halmashauri. Na kuna hii miradi ya vijiji 10 ya World Bank, miradi mingi ilikuwa ikichezewa. Leo waziri, unaweza ukenda zako labda ukalawa mathalan kwenda kukagua mradi, badala ya kukutana na mhandisi wa maji wanakuwekea technician, mhandisi ameondoka. Hilo lilinikuta mimi nikifanya ziara Njombe. Nilifika ziara Njombe, namuuliza mhandisi hayupo, anasema amefiwa, ameondoka, lakini kumbe anajua kwa sababu pale kuna tatizo na mimi ningeweza kuchukua hatua. Kwa bahati nilitoa maelekezo afike, na kweli alifika. Ni uongo mtupu. Na kwenda tulivyofika eneo la Njombe ni sehemu ya baridi, lakini wameweka sola. Unamuuliza mhandisi wa maji, wewe eneo hili la baridi unawekaje sola? Ananiambia nimeghafilika. Tukasema hii haiwezekani. Lakini tuna miradi ambayo ukenda pale Shinyanga vijijini Mwakitolyo, mradi wa 1.3 bilioni umetekelezwa, fedha yote imetolewa na serikali, lakini unafika pale mhandisi wa maji unamuuliza swali, kama serikali imetoa 1.3 bilioni kwa nini wananchi hawapati maji? Anakwambia mheshimiwa, sijawahi kuona wananchi wachawi kama kijiji hichi, mabomba yanapaa usiku kama bombadia. Nasema hapana. Sisi kama viongozi wa wizara tukasema lazima tufanye mageuzi, na tunamshukuru hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli akatoa maelekezo kwa maana wahandisi wa maji waliokuwa chini ya halmashauri waje chini ya wizara yetu ya maji, na tukafanya mageuzi makubwa. Na nishukuru bunge tukufu linalosimamiwa na Mheshimiwa Spika Job Yustino Ndugai kwa haraka na kuanzishwa kwa sheria kwa maana ya uanzishwaji wa wakala wa maji vijijini RUWASA. Kwa hiyo kuanzishwa kwa wakala wa maji vijijini RUWASA, kazi ya kwanza ambayo tulioifanya, tulikuwa tuna miradi kichefuchefu. Pamoja na kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali kutekeleza miradi ya maji mbalimbali, lakini ukenda leo eneo lolote, kwa mfano ukenda zako Geita, kuna eneo linaloitwa Nyantukuza, mradi wa Nyantukuza kule, ukiuliza, pamoja na kazi kubwa iliyowekezwa, lakini wananchi hawana maji, fedha imetolewa, mradi hautoi maji. Tukasema miradi hii ambayo haitoi maji na fedha zimewekezwa na serikali, hii tuiite kama miradi kichefuchefu ambayo inachefua taswira ya wizara yetu ya maji. Na miradi ile baada ya kuainisha ilikuwa 117, lakini kwa muda mfupi kwa kuanzishwa RUWASA kama vile ndama amezaliwa na kwenda, kwa muda mfupi ndani ya miaka 2 tunaokwenda nao miradi 115 ameshaikwamua. Mradi huo wa Mwakitolyo ambao nimeuzungumza hapa, sasa hivi watu wanapata huduma ya maji. Ukienda kule Nyang'hwale ambao mradi huu wa Nyantukuza sasa umepata huduma ya maji. Hayo ni mageuzi makubwa ambayo yamefanywa na wakala wa maji vijijini RUWASA kwa muda mfupi sana katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Miradi yote iliyosalia itakamilishwa mwezi Juni 2022. Aidha, katika kipindi hicho miradi mipya 912 ya maji vijijini, ambapo kati ya miradi hiyo miradi 458 imekamilika na kuanza kutoa huduma. Kukamilika kwa miradi hiyo na kuanza kutoa huduma kumeongeza wastani wa upatikanaji wa huduma ya maji vijijini kutoka asilimia 64.8 mwaka 2019 hadi asilimia 72.3 kufikia mwezi Juni 2021. Hadi sasa jumla ya vijiji 8708 kati ya 12327 vinapata huduma ya maji. Ndugu wanahabari, kwa kipindi kirefu miradi ya maji imekuwa ikitekelezwa na kukamilika, lakini haiwi endelevu katika utoaji wa huduma iliyokusudiwa, hususan katika maeneo ya vijijini. Katika kukabiliana na hali hiyo, wizara imefanya mageuzi makubwa ili kuhakikisha huduma ya maji inakuwa endelevu. Mageuzi yaliyofanywa ni ya kitaasisi, ya kifedha na kiufundi. Ndugu wanahabari, kwa upande wa muundo wa kitaasisi, sheria ya huduma za maji na usafi wa mazingira namba 5 ya mwaka 2019 imetoa mwanya wa jumuiya za utoaji wa huduma za maji vijijini kuajiri wataalamu wanaohusika na uendeshaji wa huduma za maji, ikiwa ni pamoja na kufanya matengenezo madogo madogo. Hivi sasa kuna vyombo vya utoaji huduma ya maji vijijini 2115 ambavyo vimeajiri wahasibu 1362 na mafundi 1611. Ndugu wanahabari, kwa upande wa ufundi hivi sasa RUWASA ipo kwenye mchakato Wa kuanzisha vituo maalum vya utoaji wa huduma kwa maana ya msaada wa kiufundi katika ngazi ya mkoa, yani Regional Technical Support Center, ambao vitakuwa na wajibu wa kusaidia jumuiya za watoa huduma vijijini. Pia vituo hivyo vitakuwa na vipuri vya mitambo ya maji ya teknolojia mbalimbali. Kuhusu fedha, wizara kupitia RUWASA ipo kwenye hatua za mwisho za kuanzisha utaratibu mpya wa makusanyo ya mauzo ya maji vijijini, ambapo mauzo yote yatapitia kwenye mfumo wa makusanyo ya serikali, yani GEPG. Hatua hii itaimarisha usimamizi wa makusanyo na matumizi ya fedha hizo kwa ajili ya uendelevu wa huduma za maji. Pia hapa naomba niongeze, serikali imefanya jitihada kubwa juu ya ujenzi wa miradi ya maji vijijini. Mathalan, unakuta umejengwa mradi wa bilioni 1 lakini usimamizi wake umekuwa ni changamoto. Nyinyi ni mashahidi. Leo anapewa mwenyekiti anasimamia pamoja na wajumbe wake, hakuna hata mmoja mwenye taaluma tu, hata kama koki ikiharibika aweze kuweza kukarabati. Lakini eneo lingine, baadhi ya jumuiya sio waaminifu, wanapewa pesa kwa maana ya makusanyo kwa watumiaji maji, wanagawana. Leo anapewa mwenyekiti, kesho anapewa katibu, mara ugomvi, mradi unaharibika, kamati imevunjwa, kila kukicha mradi unakufa na watu wanabaki katika malalamiko. Sasa sisi kama Wizara ya Maji, baada ya uanzishwaji wa RUWASA, sisi tuna chuo chetu cha maji ambacho kimeanzishwa mwaka 1974. Jukumu lake mahususi ilianzishwa kwa ajili ya kuzalisha wataalamu ambao wataweza kusaidia sekta yetu ya maji, lakini kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu juu ya changamoto ambazo zinazokabili wizara yetu ya maji. Sasa kwa kuwa tuna kitu ambacho tunacho kinatutolea msaada, sisi kama Wizara ya Maji tukasema lazima tukitumie. Hili ni jeshi letu. Kwa hiyo katika kila mradi ambao tunaujenga sasa hivi tutatumia wataalamu ambao tunawazalisha vijana wetu ambao wanatoka katika chuo cha maji ili waende wakatoe technical support ili kuhakikisha miradi yetu inakuwa endelevu. Lakini eneo la pili la kiuhasibu, kwamba katika kila mradi ambao kwa maana ya jumuiya lazima awepo mhasibu, anapokusanya fedha aweke akaunti katika benki ili zile fedha zitumike kuongeza vituo maeneo ambayo hayana vituo, fedha zile zitumike kwa ajili ya kukarabati vituo ambavyo vimeharibika ili miradi yetu iwe endelevu na kuweza kutoa huduma kwa wananchi na kuhakikisha dhamira na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha Watanzania wanapata huduma maji safi na salama inatekelezeka kwa vitendo. Huduma ya maji safi na usafi wa mazingira mijini. Ndugu wanahabari, huduma ya maji mijini inatolewa na mamlaka za maji ambazo zilianzishwa kwa sheria ya maji mijini ya mwaka 1997. Lengo ilikuwa kuboresha huduma ya maji katika maeneo ya mijini ili kuendana na kasi ya maendeleo ya miji. Hadi kufikia mwezi Oktoba 2021, jumla ya mamlaka 96 za miji mikuu ya mikoa, miji midogo na miradi ya kitaifa zimeanzishwa na zinatoa huduma ya maji hapa nchini. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara, wastani wa wakazi wa mijini wanaopata huduma ya maji safi na salama imeongezeka kutoka asilimia 25 ya wakazi wote wanaoishi mijini mwaka 1961 hadi kufikia wastani wa asilimia 86 mwaka 2021. Ndugu wanahabari, nipende kuwakumbusha baadhi ya miradi mikubwa iliyotekelezwa katika kipindi cha miaka 60. Ukenda Mwanza, eneo la Sengerema, tuna mradi wa bilioni 22 umetekelezwa. Ukenda Nansio Ukerewe, zaidi ya mradi wa bilioni 12 umetekelezwa. Ukenda Lamadi, bilioni 12 mradi umetekelezwa. Ukenda Magu, mradi wa bilioni 16. Ukenda Misungwi na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameuzindua mradi ule bilioni 12 ambao tumeziwekeza. Lakini ukenda zako Musoma katika mkoa wa Mara, tuna mradi ambao tumeukamilisha, wananchi wa Musoma mjini pale wanapata huduma maji bilioni 46. Lakini ukenda zako Kagera kwa maana ya Bukoba, tuna mradi wa bilioni 32. Ukenda Lindi tuna mradi wa bilioni 32. Ukenda Tabora Igunga Nzega tuna mradi wa bilioni 600 katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini pia mapinduzi makubwa kipindi cha hayati Benjamin William Mkapa, walifanya dhamira ya dhati kabisa wa kuyatoa maji ziwa Victoria na kuyapeleka katika mji wa Kahama pamoja na mji wa Shinyanga. Yote ni katika kuhakikisha wanatatua tatizo la maji. Zaidi ya bilioni 262 zimetumika katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini ukenda Dar es Salaam, hali ya Dar es Salaam miaka ya nyuma mnafahamu, kulikuwa na mabomba ilikuwa akiitwa ya Mchina, yalikuwa hayatoi maji, lakini serikali kwa nia yake ya dhati kabisa ikaona kuna haja ya kutatua tatizo la maji Dar es Salaam, Na kufanya maboresho katika mtambo wa Ruvu Juu na Ruvu Chini. Sasa hivi tuna uwezo wa kuzalisha lita milioni 520 ili katika kuhakikisha wana Dar es Salaam wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini ukenda zako Arusha tuna mradi wa bilioni 520. Huu ni mradi mkubwa ambao umepanga kabisa kumaliza kabisa kabisa tatizo la maji. Mahitaji ya jiji la Arusha ni lita zaidi ya milioni 103, lakini mradi huu kukamilika kwake zaidi ya lita milioni 200 na unakwenda kukamilisha na unaenda kuongeza uzalishaji na wananchi wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini kipindi cha muda mfupi tulifanya ziara na Mheshimiwa Rais na kwenda kuzindua mradi Longido, maeneo ya wafugaji ambapo kumekuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Zaidi ya bilioni 15 ya mradi ule wa fedha ambazo zimetolewa na serikali ni fedha za ndani ili katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Ukenda Okasmet, eneo la Simanjiro ni eneo ambalo limekuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Zaidi ya bilioni 45 zimewekezwa katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Misenyi tuna mradi wa bilioni 17 wa Kiaka Bunazi, yote ni katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini tuna mradi mkubwa wa Mugango Kiabakari Butiama, ni eneo ambalo la baba wa taifa kulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Jitihada kubwa za viongozi wetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan akiwa mwanamama na akitambua kabisa waathirika wakubwa kwenye swala zima la maji ni wakina mama. Mimi aliniita kama waziri wa maji, amenipa maelekezo mahususi, hataki kuona wakina mama wa Tanzania wakiteseka juu ya swala nzima ya maji. Na ndio maana pochi la mama limetema ili katika kuhakikisha Watanzania waishio mijini na vijijini wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Ndugu wanahabari, aidha miradi mbalimbali katika nchi yetu tunaitekeleza kwa kasi sana. Seeing is believing. Na niwaombe sana ndugu waandishi wa habari, kupitia forum hii, sisi kama Wizara ya Maji tupo tayari kushirikiana nanyi kupita katika miradi mbalimbali, kuona kazi kubwa na nzuri inayofanywa na serikali ya awamu ya sita katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Chuo cha maji. Ndugu wanahabari, kwa kutambua umuhimu wa kuwa na wataalamu wa maji nchini, mwaka 1974 serikali ilianzisha chuo cha maji ili kukabiliana na upungufu wa wataalamu ambao ulionekana mara baada ya uhuru. Hadi sasa chuo hicho kimetoa wataalamu wengi ambao ni viongozi na watendaji wakuu katika ngazi mbalimbali ndani ya wizara, katika mashirika ya umma na vyuo vikuu nchini na nje ya nchi. Chuo kinaendelea kuzalisha wataalamu wengi wa fani mbalimbali zinazohusu maji ambao wanashiriki na kuchangia utekelezaji wa majukumu ya sekta ya maji na maendeleo ya nchi kwa ujumla. Chuo kina uwezo wa kudahili wanafunzi 1200 kwa mwaka katika ngazi ya stashahada, stashahada na shahada katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Mfuko wa Taifa wa Maji. Ndugu wanahabari, serikali ilianzisha Mfuko wa Taifa wa Maji kupitia sheria ya huduma za maji na usafi wa mazingira namba 12 ya mwaka 2009. Kwa sasa mfuko unatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria ya huduma za maji na usafi wa mazingira namba 5 ya mwaka 2019. Majukumu ya mfuko ni kutafuta vyanzo vya fedha, kutoa fedha kwa watekelezaji kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji na kufuatilia matumizi ya fedha hizo. Ndugu zangu wanahabari, kwa nini kumeanzishwa mfuko wa maji? Tumeanzishwa mfuko huu wa maji ambao tunapata fedha takriban bilioni 175 kila mwaka, na tunakadiria katika kila mwezi tunapata fedha bilioni 12. Hii ni fedha ambayo imewekwa ya uhakika ili katika kuhakikisha maeneo ya vijijini yanapewa mhangaiko mkubwa sana. Tunaipa nguvu ya hususan maeneo ya vijijini katika kuhakikisha wanapata huduma ya maji safi na salama. Anataka nimshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, katika kila mwezi hatujawahi kukosa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji. Mwezi huu tu tumepokea bilioni 17 ili katika kuhakikisha tunaenda kutekeleza miradi yetu ya maji. Niwaombe wadau mbalimbali wakiwemo wakandarasi waje kutekeleza miradi ya maji, fedha zipo na mama anatupa ushirikiano wa dhati katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji na ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka kwa wakati. Wataalamu wa sekta ya maji. Ndugu wanahabari, sekta ya maji imeendelea kuimarika kutokana na uwepo wa watumishi wenye weledi na wanaojituma. Hadi sasa kuna watumishi zaidi ya 8,700 ambao wanatekeleza miradi ya maji nchini. Changamoto. Ndugu wanahabari, changamoto kubwa katika sekta ya maji ni pamoja na mahitaji makubwa ya kifedha.
kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji. Nyinyi ni mashahidi. Na utekelezaji wa miradi ya maji si kwamba labda ukitekeleza mradi wa maji wewe upate faida. Sio utekelezaji wa miradi ya maji uwe ya kibiashara. Mathalan, serikali imetoa bilioni 600 kutekeleza mradi wa maji Tabora Igunga Nzega. Haina maana kutekeleza kwa mradi ule basi itahitaji faida izalishe bilioni 800. Ile imeweka mahususi tu kwa ajili ya kutoa huduma. Kwa hiyo maji bado ni huduma na wala sio biashara. Kwa hiyo lazima wananchi tutambue kwamba serikali inatumia fedha nyingi katika kuhakikisha kwamba inatoa huduma kwa wananchi wake. Ni vema wananchi kuthamini mchango mkubwa wa serikali katika kulinda na kutunza miundombinu ya maji ili katika kuhakikisha kwamba inatoa huduma kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Lakini eneo la pili la changamoto ni swala zima la mabadiliko ya tabia ya nchi. Ndugu zangu, kama nilivyotangulia awali, leo hii nchi yetu tuna rasilimali za maji zilizokuwepo juu ya ardhi na chini ya ardhi, mita za ujazo bilioni 126. Nyinyi ni mashahidi. Leo kuna baadhi ya mito ama chemchemu nyumbani vijijini zimekauka. Zimekauka kwa sababu ya shughuli za binadamu, zimekauka tu kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Hili ni jukumu letu sote. Sio jukumu la Mama Samia Suluhu Hassan, ni jukumu la wanahabari, ni jukumu la Watanzania, ni jukumu letu sisi Wizara ya Maji. Kwa hiyo maendeleo ya kulinda na kutunza vyanzo hivi za maji na kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi yanaanza na mimi, yanaanza na wewe, yanaanza na sisi sote katika kuhakikisha kwamba tunalinda na kutunza vyanzo vyetu vya maji. Kama tunavyozungumza, maji ni uhai, lazima tulinde uhai wetu na uhai wa Watanzania. Lakini eneo lingine la changamoto, ndugu zangu, tunatambua ni haki ya mwananchi kupatiwa huduma ya maji, na mwenye jukumu la kumpatia maji ni wizara yetu ya maji. Lakini wananchi, msisahau kwamba mna wajibu. Wajibu gani wa kulipia bili za maji? Ipo changamoto baadhi ya maeneo, pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na mamlaka zetu katika kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji, lakini ulipaji wa bili za maji wakati mwingine ni changamoto. Ipo dhana ya kusema kwamba miradi hii ya maji, kwa maana ya maji yanatoka kwa Mungu, ila mabomba tu ndio yanatoka kwa mzungu, kwa hiyo mwananchi hana sababu ya kulipia maji. Nataka niwaambie ndugu zangu, ni kweli maji yanatoka kwa Mungu, lakini maji hayana miguu. Useme atatoka mtoni atakuja nyumbani kwako uyatumie bombani. Hapana. Maji yanayokuja kwako unayotumia lazima yawe safi, lazima yawe salama, lakini lazima yawe pumped, kwa maana tuweke umeme ili kuweza kuyapampu yaweze kuufikia. Tuweke madawa ambayo utayapata maji yaliyokuwa safi na salama, lakini lazima tuwe na watendaji ambao watakaoweza kutoa huduma. Niwaombe sana ndugu zangu wananchi, twende tukashirikiane na serikali katika kulipa bili zetu kwa wakati, lakini ni waase watendaji wetu, ni marufuku kumbambikia mwananchi bili ya maji. Sio mwananchi ametumia shilingi 30,000 wewe unamlipisha 150,000 kama ana kiwanda. Na katika kukabiliana na changamoto hii ya bili za maji na malalamiko haya, sisi kama Wizara ya Maji, kwa maana mimi kama waziri wa maji, naibu waziri, katibu mkuu wa wizara yetu ya maji Engineer Anthony Sanga, naibu katibu mkuu kwa maana Mama Nadhifa Kemikimba na watendaji wote tumekubaliana teknolojia iliyopo hapa lazima tukubali kutumia kufanya mabadiliko na mapinduzi makubwa. Kizuri huigwa. Leo tunaona wenzetu wa TANESCO wana mita za luku. Ni muda sasa, hatuna sababu tena ya kuogopa. Lazima tuwe na mita za luku za maji. Mwananchi kama ametumia umeme wake wa shilingi, maji yake ya shilingi 10,000 yakisha si atakatika, ataongeza tena. Hakuna sababu tena wasoma mita kwenda kusoma mita kijanja janja bila kuwashirikisha wananchi. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Maji tumefungua milango sasa hivi, wadau mbalimbali wanakuja kuleta prepaid mita na tunazifunga maeneo mbalimbali ili kuweza kuzistadi. Kama mwananchi hatujamfungia ili zisiwe na athari yoyote na malalamiko ambayo yasokuwa na ulazima. Kwa hiyo tupo katika kipindi cha kustadi zile mita, tumefunga katika maeneo mbalimbali ili katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma hii nzuri pasipo malalamiko yoyote. Uelekeo wa sekta ya maji. Ndugu zangu, kama mnavyotambua, rais wetu wa awamu ya sita ni mwanamama. Na mimi kama waziri wa maji alikushanita na amenieleza mambo ambayo anayataka. La kwanza, miradi ya maji kutumia muda mfupi, kukamilika kwa wakati. Eneo la pili, miradi ya maji ilikuwa ikitumia gharama nyingi juu ya utekelezaji wake, wakati mwingine gharama nafuu ingeweza kutumika. Eneo la tatu, janja janja wakandarasi wasiokuwa na uwezo ifike mwisho.
Mkandarasi asiyokuwa na uwezo hatopewa kazi katika wizara yetu ya maji. Lakini maelekezo mahususi mengine ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa maana nchi yetu imejaliwa kuwa na vyanzo toshelevu, hatuna sababu tena ya kulalamika na kuteseka wakati ilhali rasilimali za maji ambazo ametujalia Mwenyezi Mungu tunazo. Kwa hiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, anasema yeye kama mwanamama na rais wa nchi hii, na akitambua changamoto kubwa ambayo wanaopata wamama wenzie, anataka kutoa fedha na atashirikiana na wadau mbalimbali katika kuhakikisha tunatekeleza miradi ya kimkakati. Elekezo la kwanza ametuelekeza sasa maji kwa maana ya jiji hili la Dodoma. Serikali imehamia hapa Dodoma. Uzalishaji katika mamlaka ya maji ya jiji hili la Dodoma ni milioni 66, lakini mahitaji katika jiji hili la Dodoma ni lita milioni 103. Kwa hiyo hili ni ongezeko kubwa la uhitaji wa maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametupa maelekezo sisi Wizara ya Maji tuhakikishe madamu maji yameshafika Tabora, Igunga, Nzega, sasa tufanye kila linalowezekana, tufanye usiku na mchana, jua mvua, maji yafike hapa Dodoma ili katika kuhakikisha tunaenda kuondoa changamoto ya maji. Lakini eneo lingine ambalo ametupa maelekezo yake mahususi rais wetu, ambayo hatuna mjadala nayo, ni kuyatoa maji ya Rufiji na kuhakikisha kwamba anafika katika jiji la Dar es Salaam. Ndugu zangu wanahabari, kama mnavyofahamu, kipindi hiki cha muda mfupi tunaona kabisa mabadiliko ya tabia ya nchi yalivyoleta ukame. Leo jiji la Dar es Salaam pamoja na uwekezaji mkubwa wa uwezo wa mitambo ya Ruvu juu na Ruvu chini kuzalisha lita 520, lakini kutokana na mabadiliko haya ya tabia ya nchi na ukame huu wa muda mfupi, tumeona kina cha maji kimepungua. Tumeona uwezo wa uzalishaji wa maji DAWASA umepungua. Badala ya kuzalisha lita 520 sasa unazalisha lita milioni 460, zaidi ya asilimia 12 kuna upungufu. Kwa hiyo ili tuondokane na changamoto hiyo, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amesema iwe mvua iwe jua, kwa kuwa tuna chanzo cha kutosheleza cha mto Rufiji, sasa twende tukatoe maji ya Rufiji na kuhakikisha wananchi wa jiji la Dar es Salaam wanapata huduma ya maji safi na salama. Eneo lingine ambalo Mheshimiwa Rais katika mikakati yake ametuelekeza kwenda kutumia maji ya mto Ruvuma. Eneo la Mtwara ni eneo ambalo limeachwa kwa muda mrefu, ni eneo ambalo limekuwa na changamoto ya muda mrefu. Ametupa solution. Ametuambia twende tukatumie maji ya mto Ruvuma tupeleke katika mji wa Mtwara ili wana Mtwara waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Eneo lingine ametupa maelekezo maalum, ametuambia twende tukatumie chanzo cha Mitema, twende tukatatue maji Newala, twende tukatatue maji Tandahimba, twende tukatatue maji Nanyamba. Hii yote ni katika kuhakikisha Mheshimiwa Mkuchika hoja yake inaenda kutekelezeka ya ukosefu wa maji wa muda mrefu katika eneo lake la Mtwara, kwa maana ya jimbo la Newala, la Tandahimba pamoja na Nanyamba kwa Mheshimiwa Chikota. Lakini eneo lingine Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametuelekeza twende tukatumie chanzo cha mto Kiwira, ambapo katika jiji la Mbeya, katika mkoa wa Mbeya ambapo anatoka naibu waziri wangu wa maji na anapotoka naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuhakikisha mto Kiwira unakwenda kumaliza tatizo la maji. Lakini eneo lingine anatambua Mheshimiwa Rais, ukenda jiji la Mwanza, uwezo wa mamlaka ya maji ya Mwanza, uwezo wake wa kuzalisha maji ni lita milioni 90. Lakini uhitaji wa sasa hivi wa maji umekuwa ni mkubwa zaidi ya lita milioni 154. Mheshimiwa Rais kutokana na mahusiano yake mazuri amepata fedha zaidi ya bilioni 66. Maelekezo ambayo ametupa, twende tukajenge chanzo cha Butimba ili kuongeza uzalishaji ili wananchi wa jiji la Mwanza kwa maana Nyamagana pamoja na Ilemela ili waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Na chanzo hiki kina uwezo wa kuzalisha cha Butimba zaidi ya lita milioni 48. Na maji haya toshelevu yataenda Nyegezi, yataenda Luchelele, yataenda Mkolani, yataenda Buhongwa, yataenda Sahwa, yataenda Igoma, yataenda Kisesa, yataenda Fela pale kwenye eneo la SGR pamoja na Usagara katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kutatua tatizo la maji. Lakini maelekezo mengine mahususi ametuhakikishia sisi kama Wizara ya Maji, na ametupatia bilioni 1 kuwapatia wananchi wa Namanga, eneo ambalo lipo kule mpakani, wameteseka kwa muda mrefu sana, na ametupa deadline mpaka itakapofika Desemba wananchi wa Namanga waende kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Ndugu zangu wanahabari, Nataka niwahakikishie sisi ni Wizara ya Maji, si wizara ya ukame. Tumejipanga. Mimi kama waziri wa maji nikishirikiana na watendaji wa wizara yetu ya maji tumekubali kufanya mabadiliko na mageuzi makubwa katika wizara yetu ya maji. Tumeona masikitiko mengi kipindi cha nyuma juu ya wizara yetu ya maji. Nataka niwaambie Watanzania, hakuna sikio lolote duniani lisiosikia vinywa vingi vikisema pamoja. Tumewasikia. Maji hayana mbadala. Maji si kama wali, ukikosa wali unaweza ukala ugali. Mtu anaokosa maji manake anapata maradhi. Mtu anaokosa maji afya yake inateteleka. Mtu anaokosa maji hata hali ya kuzalisha uchumi wake unakuwa ni tabu sana. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Maji tutafanya kila linawezekana ili katika kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini eneo lingine tunalomshukuru Mheshimiwa Rais katika dhamira yake ya kuhakikisha itakapofika 2025 asilimia ya upatikanaji wa maji vijijini na asilimia 95 ya upatikanaji wa maji mjini ni mahusiano yake na serikali ya India. Tumepata dola milioni 500 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji katika miji 28. Yote ni katika kuhakikisha tunakwenda kutatua matatizo ya maji. Na niombe kwa nafasi hii waheshimiwa waandishi wetu wa habari kuwasoma katika miji hiyo 28. Moja katika miji hiyo nufaika ni mji wa Kasulu, mji wa Kayanga, Omurushaka, Mpanda, Kilwa Masoko, Muheza, Handeni, Pangani, Tarime, Rorya, Mafinga, Songea, Makonde, Urambo, Sikonge, Wanging'ombe, Makambako, Ifakara, Chemba, Chamwino, Geita, Mugumu, Rujewa, Chunya, Njombe, Manyoni na Kiomboi na Singida. Sasa sisi kama Wizara ya Maji, baada ya maelekezo na fedha hizo, tumekutana na wenzetu wa Exim, wakandarasi wamekwisha patikana, tupo katika hatua ya mwisho ya kupewa kibali ili wakandarasi waende site katika kuhakikisha miji hii inakwenda kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini eneo lingine ambalo napenda kumshukuru Mheshimiwa wetu Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ana dhamira ya dhati kwenye wizara yetu ya maji. Ana dhamira ya dhati katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Hivi karibuni tulipata fedha za Uviko zaidi ya trilioni 1.3. Sisi sio wanufaika kama Wizara ya Maji, lakini Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake akasema hapana, hiki tulichokipata lazima tuwape na Wizara ya Maji ili katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Katika fedha hizo za Uviko tumezielekeza katika maeneo matatu. Moja, tunatambua kabisa ujenzi wa miradi ya maji wakati mwingine lazima uwe na vitendea kazi. Kwa hiyo tumejipanga kununua mitambo 25 yenye thamani ya bilioni 15 kwa ajili ya uchimbaji wa visima. Sisi tuna wakala wa uchimbaji visima DDCA, wakala mahususi kwa ajili ya kuchimba visima na mabwawa, lakini wakala wetu umepitia changamoto nyingi. Badala ya kuwa wakala wa uchimbaji visima, umekuwa wakala wa kuhifadhi vyuma chakavu. Magari ni mabovu, magari yamechoka, lakini hii ni jitihada kubwa mahususi kwa ajili ya kwenda kukwamua DDCA na kuipatia vifaa vya kisasa. Jukumu letu ni kuhakikisha vifaa hivi tunatumia kwa uadilifu mkubwa ili katika kuhakikisha maeneo yote ya vijijini tunakwenda kuchimbua ardhi na Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini eneo lingine, ndugu zangu wanahabari, nyinyi mmefahamu, pamoja na mvua kubwa zinazonyesha nchini, bado mvua nyingi kwetu imekuwa kama laana. Mvua nyingi inakuwa inaharibu miundombinu ya maji. Mvua nyingi inapotea ilhali wananchi hawana maji. Ukenda Kiteto, wananchi wamekuwa wakiteseka kwa muda mrefu, hawana maji. Ukenda Chemba, wananchi wameteseka kwa muda mrefu, hawana maji. Mheshimiwa Rais ametupatia fedha bilioni 17 kwa ajili ya kwenda kununua seti 5 kwa ajili ya uchimbaji wa mabwawa yale ya mitambo ya kisasa. Kwa hiyo maeneo ambayo unaweza ukachimba kisima hupati maji, kwa hiyo muarobaini wake sasa tunakwenda kuchimba mabwawa ili katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji. Sambamba na mitambo hiyo ya mabwawa, tunakwenda kununua seti 4 kwa ajili ya utafiti. Sisi kama Wizara ya Maji tumekuwa tukifanya kazi, lakini katika swala la utafiti hatukuwa kisasa sana. Leo mtu anakwenda kufanya tafiti, ana kifaa chake akiangalia, akiona kiza kiza, anasema maji hapo, kumbe pale kuna jiwe. Kwa hiyo kwa mitambo hii ambayo tumeipata ya kisasa, na imani kazi kubwa itafanywa katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Eneo lingine ambalo katika fedha hizi za Uviko tumezitenga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kutekeleza miradi 218 mijini na vijijini ili katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini eneo lingine ambalo bila kusahau, Mheshimiwa Rais kwa mahusiano yake na kwa muda mfupi ametupa maelekezo na watu wa KfW Ambao wanaofadhili mradi wa Simiyu. Sasa wafadhili wale wametufungulia milango, tunakwenda kuanza mradi ule wa Simiyu zaidi ya bilioni 400 na tunakwenda kutekeleza, na mhandisi mshauri yupo saiti na wataalamu, kwa maana wananchi ambao wanadai fidia zao wamekwishalipwa fidia zao. Kwa hiyo sisi kama wizara tumejipanga maeneo yote ambayo yenye changamoto kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma ya maji safi na salama, na ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka. Mwisho, kwa maana ya hitimisho, ndugu wanahabari, nawashukuru kwa kuja na kupitia kwenu nimepata fursa ya kuongea na Watanzania. Kwa namna ya pekee ni washukuru viongozi wote wa kitaifa waliongoza kuanzia tunapata uhuru mpaka sasa, kwani wametoa kipaumbele katika kuhakikisha sekta ya maji inakuwa hivi ilivyo. Na washukuru wadau wote waliochangia kwa njia moja ama nyingine kufanikisha majukumu ya sekta ya maji. Napenda kuwashukuru wananchi wote walioshiriki kamilifu katika maendeleo ya sekta ya maji. Niwape rai wote kuendelea kushiriki katika kuhakikisha sekta ya maji inafikia malengo. Asanteni sana, na jambo la mama ni jambo letu sisi Wizara ya Maji. Asanteni sana.